Anakupea maneno ati juu umekuja kujaza choo, vitu kama hiyo. Na uko na imani siku moja Mungu atakubariki na mtoto. Utatoka kwa hiyo boma.
Kwa hiyo boma natoka chap chap.
Kwa nini? Na unampenda mke unasema hapa sitoki.
Yes, nampenda, lakini yani sioni vile unaleta kimama kingine kinakuja kunitukana kilinipata.
Eh.
Sasa wewe
Sasa wewe una mtoto, si unanyamaza tu.
Hata sina mtoto, nikiwa sina mtoto haimaanishi Niko na imani, lakini imani Imani tunaweka imani kidogo, tunaweka kando kidogo, alafu sasa tunaingia kimwili.
Lakini uko na hiyo imani. Na huna shida yoyote.
Juu hauwezi kuwa umenipata kwangu, alafu una expect wewe unitusi eti kisa na maana sina mtoto. Nakumbuka huyu mama si ndiye alimkubalia, akamkubalia aoleke hapo.
Hapo.
Sasa ingefaa kufika alafu anyamaze, afuate mila za hapo, afuate kunyamaza na afuate na asikize bibi wa kwanza juu ndiye mkubwa.
Na una mtoto, hauna say kwa hiyo boma.
Hauna say aje? Kutokuwa na mtoto haimaanishi sifai kuwa na say.
Hauna say. Imagine unatukana vitu kama yote ndio kama alipame utatoka.
Hapana, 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 hapana. Mimi hiyo boma sasa mimi
nitavumilia Mwende. Mwende nitavumilia mahali pale. Hata mniseme mangapi, Mwende nitavumilia hapo hapo, sitoki, sibanduki.
Utoki.
Sitoki, sibanduki.
Yaani hiyo huruma yako nilikwambia hiyo huruma yako ukikaa nayo huku utakufa maskini, my friend.
Mahali
Huwezi kuwa na hiyo huruma. Yaani ukae pale uvumilie, utusiwe, utusiwe. Mtu alikupata hapa anakutusi, anakutusi na unamvumilia. Mimi siwezi kubali.
Mwende, siwezi banduka kutoka hapo.
Siwezi kubali. Yaani natoka kwanza, natoka hiyo siku ukianza madharau. Ile siku umejifungua unajisikia kiburi, umeanza madharau. Hiyo boma naiacha, naambia achweni hapa na vitoto vyenu zenye mnaringa nazo, mimi nitoke niende zangu.
Sasa ukiongea vibaya hivyo.
Mimi ni Hey, huwezi expect unipate mahali alafu waze Ati nitulie.
Utulie. Mwende Tulia.
Nitulie uninyie kwa kichwa.
Endelea kuomba Mungu siku moja utabarikiwa na mtoto.
Nitabarikiwa siku moja, lakini sio Ah, siwezi kubali.
Maybe hata kijana. Utabarikiwa na mtoto maybe kijana, huyu mume anataka mtoto kijana.
Siwezi kubali kukaa mahali, hata niende Mungu akanibarikia kwenye atanibarikia. Lakini kukaa kwa boma nitukanwe eti kisa na maana mtoto. Yaani nabanduka hiyo wakati. Hey, natoka wakati kutoka. Siwezi kapo nivumilie mtu anitusi.
Alafu sasa Maybe utoke mahali pale, alafu ugundulike uko na ujauzito, utarudi pale na ulitoka.
Imani sitaona kama itafanya wakati that time. Juu nikitoka hapo nitakuwa najua vizuri hii boma nimetoka, sina mimba na sina nini, siwezi zaa, wacha nitoke mimi na imani zangu nitangoja huko.
Mwende, mimi siwezi toka mahali pale.
Hatuwezi toka. Nilikwambia Karen, achana na huruma.
Huyu mwanaume anataka mtoto kijana mwenye atarithi mali yake.
Hey. Ni sawa.
Yes.
Lakini
Mwende, at least tulia mahali pale.
hii imani unajua ujuta.
Endelea kuomba Mungu akupe hekima na maarifa ukae mahali pale.
Mwaka gani? Mwaka gani? Utajiboa mwaka gani? Utakaa hapo miaka miaka, the more unakaa the more unatusiwa, the more
Basi, kama basi tumia shortcut.
Shortcut gani?
Tumia shortcut Mwende, kazi unasema ukiomba utaomba mpaka lini?
Ah, nitumie ile shortcut. Shortcut ya waganga sitaki kujifungua kuku. Wachana na mimi nitoke kwa hiyo boma nikangoje Mungu wangu huko.
Sasa uvumilie mahali pale.
Siwezi vumilia hapo, nitavumilia nikuwa nishatoka kwa hiyo nini. Ningoje Mungu anijibu, asiponijibu sawa, anijibu sawa. Ni utafanya nini? Yaani Karen, uko na huruma ya kukaa mahali mtu akutusi, akukalie, ni wewe kuosha kila kitu, ni wewe kila kitu kwa nyumba, mtu ako hapo ni kukula, kukutusi, navumilie. Natoka hiyo siku hiyo hiyo. Kwanza naacha nimemnyorosha viboko.
Aki Mwende.
Na hata nimekumnyorosha viboko.
Endelea kuwa na yeye imani, endelea kuomba, Mwende utabarikiwa na mtoto.
Ni sawa, Imani hatujakataa. Imani nitakuwa nayo but si kwa hiyo boma.
Maybe Mungu alikuwa amepanga usipate mtoto hiyo time.
Unakaa.
Lakini masiku iko utapata mtoto.
Ni sawa. Ni sawa, lakini siwezi kaa kwa hiyo boma unidharau, unidharau, unidharau. Then nikuje eti sehemu yenye nitakuja kujifungua, sasa ndo utaanza kunichekea. Huyo mwanaume alikosea kitu cha kwanza. Angewapenda huyo mwanamke, akuwe tasa, akuwe na mtoto, awapende wote. Juu alimpenda akiwa hivyo. Si eti wakati juu haezi jifungua ndo sasa anaanza madharau, madharau.
Walivumilia, Akaanza akaambia mume wake, tukue na hiyo imani azidi. Tukue patient, lazima patient patient. Tuvumiliane kwa hii shida. Si mkiolewa nango lazima mkifanya harusi ama ndio kupenda kwa shida na kwa raha.
Lakini si alimwacha. Si alimgeuka. Si alimgeuka alikuwa hawezi msikiza, anamtusi, anakubali mke wake amtusi. Angefanya hivi, angekalisha mke wake amwambie, unajua nini? Umekuja hapo umepata huyu mke mkubwa hapa. Sisi tutafanya nini? Huyu mke Mheshimu kama unavyoniheshimu, kisa na maana umempata hapa na ni mke mkubwa. Si tuanze kumtusi ama nini. Waishi na hata kama amejifungua. Yes. Nini amheshimu na acha watu wengine, watoto wake hata waheshimu huyo mama.
Okay.
Yes.
Hello Sema FM. Sauti ya vijana. Karibu. Naam. Gani hiyo?
Kijito cha utakaso itanitakasa sana katika maisha yangu hii. Safari yenye niko nayo ndefu sana.
Okay, sasa hiyo itakujia last hour ya request hiyo tutakuchezea. Sasa kwa hii awamu tuko awamu ya mjadala.
Mjadala sikuweza kuingia kanisani.
Okay, thanks. Na Moya ana request wimbo na tuko kwa mjadala jamani.
Atachezewa awamu yetu ya mwisho ambayo ni ya request hour.
Yes.
Yeah.
Sasa Mwende umesema huwezi kaa mahali pale.
Siwezi kaa mahali pale.
Kuwa na roho ya kuvumilia, Mwende.
Hiyo roho siwezi kuwa nayo.